Kwa hiyo baada ya kuangalia hapa, tunarudi kwenye hizi majina ya timu. Kwa hiyo utaona herufi ya ya umeipata kwenye daraja ya ngapi? Daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sio? Kwa hiyo tumesema hii ndio daraja ya mwanzo, hii ni daraja ya pili, hii hapa ni ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sasa utaona hii herufi hii katika Yanga amekuwa na daraja ya ngapi? Ya tatu. Na pia msisahau kuna hizi tabae. Tunasema ni 4 element. 4 element. Hata ukaweka 4 elements. Umeona? Kwa hiyo tunasema ni kwa Kiarabu tunasema ni arba tabae. Ni msingi mkubwa wa kupata anaswiri. Wa kupata nini? Anaswiri. Naam. Kwa hiyo ya tumepata kwenye kundi la tatu. Nun unaipata hapa kundi la ngapi? La nne. Alafu ukiangalia hiyo hapo ghain unaipata kundi la saba. Sin unaipata kwenye kundi la nne. Mim kwenye kundi la nne. Ba unaipata katika kundi la kwanza. Alhamdulillah. Kwa hiyo baada ya kuangalia haya, tunapataje kujua nani mwenye nguvu katika hizi? Hizi daraja zimeshatuonesha Simba ndo mwenye nguvu, kwa sababu yeye ana herufi moja ambayo ipo katika kundi la kwanza. Na kama kule tulivyosema, Yanga kwa kutumia zile alfabeti alikuwa na namba 48, wakati Simba alikuwa na namba 44. Kwa hiyo mwenye namba nyingi kwa kanuni ile ya kule, huyu ndo alikuwa yuko zaidi. Lakini katika hurufi sauti tunavyoangalia, unaona kabisa Simba ndio yuko na nguvu kubwa. Lakini lazima tuangalie katika tabia ambayo tunasema hizi nguvu zinapatikana kwenye tabia. Kwa hiyo utaona ya amekaa katika kundi la udongo, na moto ni namba 1, udongo namba 2, hewa namba 3, hiyo namba 4, au kwa Kilatini 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo utaona ya imekaa kwenye kundi la pili kwenye daraja ya tatu. Nun imekaa kwenye kundi la pili daraja la 4, na ghain imekaa daraja la mwisho kabisa, tena mwisho kabisa. Kwa hiyo hapo unaona kabisa imeshuka. Lakini ukiangalia kwenye Simba, hii sin ambayo inapatikana katika tabia ya hewa daraja ya 4, mim ni katika daraja ya moto ya juu kabisa katika kundi la 4. Kwa hiyo utaona hapa amekuwa juu. Alafu ukiangalia ba ameingia katika daraja ya kwanza kabisa ya nini? Ya udongo. Kwa hiyo hapa anapata nguvu zaidi ni timu ya nini? Ni timu ya Simba katika maangalizi kama haya. Lakini mkumbuke, baada ya kuangalia maelezo kama haya, sio ndio mchezo wote umeishia hapa. La, kuna vitu vingi ambavyo tunaangalia. Na ukumbuke ukizipa namba hapa, tulikuwa tunaangalia tu zile daraja na tabia. Hii hapo utaipa namba 10, hii utaipa namba 50, na hii utaipa namba 1000. Hii utaipa 60, hii utaipa 40, na hii utaipa namba 2. Kwa hiyo ukizihesabu itakuwa 1060. Kwa hiyo utaona 1060 na hii huku itakuwa ni 102. Kwa hiyo bado utaona 1060 na 102 ipi yenye nguvu? 1000 na 60 na hapa 100 na ngapi? Na 2.
Kwa hiyo utaona hii namba imezidi na hii imeshindwa. Sasa utaona kama mambo yanaingiliana vile, kwamba inakuwaje huku inakuwa imezidi na hii huku inakuwa imeshindwa. Hapana, ni wewe jinsi ya kuelezea na unapita kwa njia zipi. Mimi nikipita kwa njia hii lazima nitakuwa namwangalia zaidi Simba, sitoangalia katika namba hizo, isipokuwa hizi zitanisaidia wakati niko kwenye kamati ya kiufundi. Sasa nataka maadamu nimeona huyu anazidiwa kwa namba, lakini katika tabia na katika daraja ana nguvu. Sasa huyu asifanye hila, Yanga asifanye hila ya kumshinda Simba. Nini cha kufanya? Inanirahisishia wakati nitakapokuja kutengeneza majedwali yangu ya kutafuta nani awe mshindi. Sasa haya majedwali yako na siri kubwa. Hapo utaona nimetengeneza muraba au nimetengeneza square au pembe nne. Hii ya huku tunaita ni mashariki, mashariki, mashariki inaangaliana na wapi? Na magharibi, sio? Halafu huku nitaipa kusini, kusini naangalia na wapi? Na kaskazini. Kwa hiyo kanuni ni ile ile. Kwa hiyo hesabu nitakazozifanya hapa, kwa sababu nataka Simba ashinde, kuna kanuni nitakazozifanya za kumwezesha Simba aweze kumshinda Yanga au Yanga aweze kumshinda Simba. Hiyo kanuni ya hayo matokeo sasa ndo nitakuja kuyaingiza hapa kwenye hii majedwali yangu mu. Na hapa kuna kanuni za aina nyingi tofauti tofauti.